Mwenyekiti wa Taasisi ya Mwalimu Nyerere Joseph Butiku anaimani mchakato wa katiba mpya utaendelea, huku akionya kasoro zilizojitokeza wakati wa mchakato huo zifanyiwe kazi ili kupata katiba itakayoridhiwa na wananchi wengi. Suala hilo la upatikanaji wa katiba mpya sio pia limezungumzwa na baadhi ya wanazuoni wakiwa na mitazamo tofauti kuhusu umuhimu wake. Hii hapa taarifa ya Jamal Hashim.
Swala la kuwa na katiba mpya inazungumziwa na makundi mbalimbali ya kijamii nchini kuhusu umuhimu wake katika kuendesha shughuli za nchi kwa misingi ya kisheria, hasa kwa kuzingatia kuwa katiba ya nchi ndiyo sheria mama. Mwenyekiti wa mfuko wa Mwalimu Nyerere Joseph Butiku ameweka bayana kuhusu masuala yanayohitajika kuangalia upya katika upatikanaji wa katiba mpya.
Tunayo katiba inayopendekezwa, ndio tulishindwa tu kuitekeleza kwa sababu muda haukutosha na sheria ile ikawa imepita. Katiba ile Rais Kikwete alipeleka kwenye mikono ya Watanzania, lakini katiba si jambo la vyama. Ndio maana hata leo mimi sijakubali kwamba katiba si jambo la maaskofu wala za mitandao. Katiba ni jambo la Watanzania tu. Tunayo katiba, imebaki stage moja tu, rais aamue. Yako mambo mawili, rais aamue twende tubadili, tutengeneze sheria itupeleke kwenye kuipigia katiba ile kura kwa utaratibu ule, au kama tunaona haufai. Utaratibu ule waliopangia mimi nilikuwa siupendi, ulikuwa ni utaratibu wa vyama tena. Ndio hapana, wapinzani wangesema hapana. Watu CCM ingesema ndio, wananchi tungebaki hapo katikati tu tunasikiliza kelele za wapinzani. Lakini sisi tunataka hoja zilizoko ndani ya katiba iliyotengenezwa na Watanzania wote tu. Kwa hiyo Rais Magufuli, nadhani mimi naamini, napenda kuamini kwamba wakati ukifika ataona utaratibu. Sasa mule kabla ya kura tulikuwa tunabishana bishana, wanasema kuna mapungufu, kuna nini, kuna nini. Sasa namna moja, maadamu tumepata nafasi, ni kutazama yale mapungufu kusudi yakashughulikiwa kabla hatujaenda kwenye kura ya kupitisha katiba. Tukakubaliana kwamba yanakwisha, kusudi tukaenda kwenye katiba ambayo ni unanimously accepted, imekubaliwa na wengi, isiwe katiba ya kugawa taifa hili.
Kusitishwa kwa mchakato wa kupata katiba mpya ya Tanzania kumeendelea kuzua mijadala yenye mitazamo tofauti.
Hizi juhudi ninazoziona za Rais Magufuli zinahitaji kuwekewa mkakati wa kisiasa. Zisiishie, wengine wanasema katiba, lakini mimi sielewi vizuri sana wanamaanisha nini. Lakini nadhani kinachotakiwa ni mkakati wa kitaifa wa kisiasa wa kukubaliana kabisa kwamba kuna makosa fulani yamefanywa na tunatakiwa kuyasahihishe, na tuna mahala pa kuanzia kwa kurejea hayo maandiko na tabia na mienendo ya uongozi wa Mwalimu na waliokuwa naye, na kukosoa sio lazima pia yote tukubaliane nayo, kwa sababu hali halisi pia inaweza ikatuambia kwamba yapo mambo ambayo tunaweza tukayasahihisha.
Hata hivyo, Rais Dr. John Pombe Magufuli amewahi kuzungumzia swala la katiba mpya kwa kusema kuwa hata kama kuna katiba nzuri, bila mifumo sahihi, nchi huenda isifikie malengo yake yanayotegemea kwa kiasi kikubwa na katiba. Jamal Hashim, Azam News, Dar es Salaam.